Na ulinikataza kulipa kisasi. Nikajitahidi kuvumilia kwa kile ulichoniambia, lakini nimeshindwa. Huyu mtu si mtu mzuri, amekuwa wewe, amemua baba yangu na bado anaifuata familia yangu. Na kuomba mama, unisaidie wewe na mizimu ya nyumbani yote, mshirikiane, munisaidie kwa hili tatizo lililonileta hapa. Kwani yeye amekuwa nani mama Bwato? Mimi sina raha na maisha, sina raha na dunia, sina raha na familia yangu yote. Kwani amekuwa nani? Mungu mtu? Mama, naomba unisaidie mwanao. Nateseka. Napata tabu katika hii familia. Sina raha, wadogo zangu hawana raha ya kuishi katika hii dunia. Kwani huyu mtu amekuwa nani mama? Nisaidie mama yangu. Najua kwa hili hautoshindwa. Mama, nisaidie, nataka jibu haraka sana kwa hichi ninachokuomba hapo mama yangu. Nakuomba mama yangu, chonde chonde, nimepiga magoti haya mama yangu, unisaidie. Nataka majibu haraka sana kwa hichi ninachokiomba hapa. Nisaidie mama yangu, nateseka katika hii dunia, sina raha, sina raha na wadogo zangu wote, familia yangu yote haina raha kwa kumwogopa huyu mtu mama Bwato. Amekuwa nani? Kwa hili ninaliomba hapo mamangu, naomba nisaidie, nataka jibu haraka sana. Msinishangae, mimi ni kijana wenu, nimekuja kwenu nyie miungu ya maji kuomba msaada. Kwani kuna mtu anasumbua katika hichi kijiji. Yeye ni nani katika kijiji hichi? Sasa basi, naomba miungu yote mnisaidie. Kina Jabali, kina Ngumbe, kina Betela, kina Mzange, wote munisaidie kwa hichi ninachotaka kukifanya. Kwani huyu mtu sio mtu mzuri. Ameua mama yangu, nyinyi wenyewe mnaona. Ameua baba yangu, na nyinyi wenyewe mnashuhudia. Bado anafuata familia yangu, bado mnamwangalia tu huyu mtu. Naomba msaada wenu. Kijiji kinateketea kwa mtu mmoja tu. Kijiji hakina amani. Kila mtu ukimsikiliza Mabwato, kila mtu ukimsikiliza Mabwato, amekuwa yeye nani? Kwani yeye Mungu? Naomba munisaidie kwa hili, munipe nguvu nipambane naye huyu mtu, na najua nitaweza tu kwa nguvu zenu. Naomba munisaidie kwa hichi ninachotaka kukifanya. Viliomo humu vote munipe kampani yenu. Sina mengi zaidi ya hayo. Hicho ndo kilichonileta hapa.
Safi sana. Yaani katika siku zote nilizofanya kazi, Lakini leo nimefanya kazi nzuri sana.
Mkose leo. Kitoto cha kichawi hicho. Huyo mtoto wa mwanga huyo.
Mtoto cha mwanga.
Mimi mtoto wa mchaa.
Wewe
Mimi mamangu mchaa.
kijiji kizima kinajua kwamba mama yako mwanga. Wewe unabisha nini?
Yaani kwa kipi mamangu mimi aache kazi zake aje akulogee kwa kipi?
Yule mama yako mwanga.
Una uhakika mamangu mimi mchaa?
Mwanamke mzuri lakini mama yake mwanga. Utaolewa kweli?
Ovyo. Wewe kama unanitaka si uniambie tu bwana mimi dada nakupenda. Hasa shida gani ya kumsingizia mpaka mamangu mwanga? Mimi mamangu mwanga.
Kutake nani bwana mtoto wa mwanga? Na nikwambie kitu kimoja, hamtuwezi, hamtuwezi. Kiangalie kwanza. Mtoto kizuri mama mwanga. Upati mume ninavyokuambia. Ah.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Za hapa.
Nzuri.
Mama, nimesikia kuwa watu wamerudi, kwa hiyo nikaona sio mbaya nije nimsalimie. Sinajua tena rafiki yangu wa utotoni.
Unasemaje?
Nasikia kuwa watu wamerudi kutoka mjini, kwa hiyo nikaona sio mbaya Chikele mie nije hapa nimsalimie. Sinajua tena muda mrefu.
Bwato hayupo, ametoka. Ametoka.
Ametoka? Ah. Basi sawa, sio mbaya. Mimi ngoja niende nyumbani, ila akirudi mwambie kuwa Chikele nilikuja kumsalimia.
Haya.
Haya mama, mimi naenda.
Haya, wewe nenda tu. Ana wote. Mama Bwato mimi yuko hapa miaka muda mrefu. Sijamuona hata siku moja aje. Leo kasikia mwanangu yupo, ndo hodi nikuja kuangalia Bwato, sina nani, ana wote. Anachokuja hapa kuja kunichunguza mimi tu. Na kwambia na atanichunguza, matokeo yake cha moto atakiona.
Kibo. Kibo. Au. Huko. Kibo. O Kibo. O Kibo. Kibo. Kibo moto. Kibo.
Uko wapi sasa? Kibomoto! Kibo!
O Kibo.
Okibo. Siku hizi bwana. Kisha kulaga tu. Ndio yao. Kaka michezo. Mama anakuwa mchanja miguu ya kuku. Lakini kama miguu ya kuku, kuku waga na achezi mbali na nyumbani kwake, ukimuita kishafika. Huyu
Sasa hizi
Salama vipi?
hapa kwangu mimi hakuna uvipi hapa.
Kuna nini tena maana una hema kwa palisha lilima hilo.
Hivi huku ulipotoka hujamuona mdogo wangu?
Ndoko gani huyo Kibo?
Sasa mimi mdogo wangu gani? Ni wewe Kibo.
Sasa ni mama lile vitu zima lile wewe unapita kuliulizia, kulitafuta la kazi gani?